Ama huku Tanzania haijulikani? Haijulikani huku? Ndawafundisha kabla nirudi Kenya. Inasema there is something today in the house of the Lord. Kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kutenda katika hekalu lake. So kwa hivyo ningependa tusimame, tukuwe na shangwe na vigelegele, tuweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo, kwa sababu kuna fire. Ambia jirani yako fire. Sema fire. Sema fire. Shangwe na vigelegele za kuita watu nyumbani. Wale hawajakuja tuambie wakuje, tunaanza. Shangwe na vigelegele, makofi. Shangwe na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Karibu mwalimu wetu, karibu mwalimu wetu, karibu mwalimu wetu. Makofi kwa Mungu.
Kwanza walau leo mara ya kwanza amefika. Oh, tushangilie kwa ajili yao wa mara ya kwanza. Akwambie, usiogope, muulize. Muulize Biblia yako iko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Hakikisha tunapokuja kwa eneo la Mungu uwe na Biblia yako, tuweze kujifunza kwa mapana na kushirikishana kile ambacho Mungu ametusaidia tuweze kujua. Amina. Amina. Naam. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani. Kuna kitu, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kumbe mnaweza. Father alivyoimbisha kwa Kiingereza lugha imepinda kidogo. Father si umeona umeitikia. Kwa kumbe ni lugha eh. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa. Somo tunalojifunza leo linasema faida na nguvu ya msamaha. Faida na nguvu ya msamaha. Faida na nguvu ya msamaha. Ndio tunaojifunza leo. Faida na nguvu ya msamaha. There is the power. Kuna nguvu katika msamaha. Kuna nguvu katika msamaha. Kuna nguvu katika kusamehe. Kuna nguvu katika kuachilia. Na moja nguvu mojawapo ni kupokea uponyaji. Lakini nataka tuone faida na nguvu ya msamaha. Faida na nguvu ya msamaha. Faida na nguvu ya msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Faida na nguvu ya msamaha. Nianze kwa kutaja sentensi chache. Na sentensi yenyewe inasema hivi: siku zote msamaha hauna hasara. Kama wewe ni mtu wa kusamehe, msamaha wako hauna hasara. Normally. Kumbuka hii sentensi, msamaha siku zote hauna hasara. Na hii hata unapomsamehe mtu hutapata hasara. Badala yake wewe unayesamehe unapata faida. Msamaha hauna hasara. Hauna hasara. Ni muhimu ujue hii kanuni. Msamaha hauna hasara, una faida tupu. Kwa hiyo wewe ambaye unasamehe, wewe ambaye unaachilia msamaha, msamaha wako una faida. Ile kwamba haujaona faida kwa jinsi ya kimwili, usifikirie msamaha una hasara. Msamaha una faida. Ndio maana nasema siku zote msamaha hauna hasara, bali una faida zaidi ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Msamaha una faida, hauna hasara. No matter. Una faida tupu, hauna hasara. Kama msamaha una faida tupu, hauna hasara, basi wekeza kwenye msamaha, wekeza kwenye kusamehe. Miongoni mwa faida zilizopo ni uponyaji. Tutaingia ndani utaona faida za na nguvu iliyopo katika msamaha. Lakini nataka nikwambie umuhimu kwamba siku zote msamaha una faida. Sasa unisikilize. Faida hii haipo tu kwa yule aliyesamehewa ambaye umeamua kusema no, Nimemsamehe. Faida hii haipo tu kwa yule ambaye amesamehewa. No. Faida hii ipo hata kwa huyu ambaye amekubali kuachilia msamaha, hata kama yule mtu ambaye amekosa hajaomba msamaha. Faida hii haipo tu kwa yule ambaye kwamba aliyenikosea hajaniambia msamaha. Mimi ambaye nimekosewa, ninaposema nisamehe, hata kama hajaniambia, hajaja kuniomba msamaha, mimi binafsi yangu naamua kusamehe. Mwenye faida zaidi ni mimi ambaye nimeamua kusamehe, regardless yule aliyenikosea hajaja kuomba msamaha au hajajua. Kwa ajili ya upande wangu nimeamua mimi binafsi kusamehe. Kwa hiyo sentensi ya kwanza ya muhimu ujue, msamaha una faida, hauna hasara. Na faida anaipata zaidi yule anayesamehe, anaipata faida yule anayesamehe pamoja na yule aliyesamehewa, lakini mwenye kupata zaidi ni huyu ambaye ameamua kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni sentensi ya msingi sana niweke kwenye masikio yako. Huwezi kuona nguvu ya msamaha, huwezi kuona faida ya msamaha, huwezi kuona potential ya kusamehe ikiwa haujajua kama hili tendo lina manufaa yapi kwa upande wako. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna faida katika kusamehe. Sentensi ya pili ya msingi ni hii: msamaha ni mzani wa Mungu, ni mzani wa Mungu. Msamaha ni mzani wa Mungu aliyoweka katika moyo wa mtu. Msamaha ni mzani wa Mungu aliyoweka katika moyo wa mtu. Ni mzani wa Mungu aliyoweka katika moyo wa mtu ili autumie mzani huo, ili autumie mzani huo kuishi kwa amani na furaha sasa na baadaye. Tarudia tena. Msamaha ni mzani wa Mungu aliyoweka katika moyo wa mtu ili autumie mzani huo kuishi kwa amani na furaha sasa na baadaye. Msamaha ni mzani wa Mungu aliyoweka katika moyo wa mtu ili autumie mzani huo kuishi kwa amani na furaha sasa na baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Msamaha ni mzani wa Mungu. Kwa nini mzani wa Mungu? Mungu katumia mzani unaoitwa msamaha akaweka kwenye moyo wako. Ndiyo maana hata kama wewe hutaki kusamehe, Mungu kwa upande wake ametusamehe sisi kabla sisi hatujaomba kosa, hatujaomba msamaha. Yeye katusamehe. Lakini hiyo tabia au huo mzani akaweka kwenye moyo wako, akitaka nini? Na wewe uwe na tabia ya kusamehe hata kama aliyekukosea hajaomba kosa, hajaomba msamaha. Hata kama aliyekukwaza hajaonesha viashiria vya kutaka kuomba msamaha. Ni kazi kwako wewe kuutumia ule mzani kwa ajili ya kuomba msamaha au kwa ajili ya kujipatanisha. Huo mzani unapoutumia ukiwa moyoni mwako, mwenye kunufaika zaidi ni wewe, ndio utaishi kwa furaha, ni wewe ndio utapata amani, ni wewe ndio utapata utulivu, kwa sababu unautumia ule mzani sawa sawa na Mungu alivyotaka. Usipoutumia huo mzani, utageuka kuwa tanzi ndani ya moyo wako. Ndio maana mtu ambaye hajasamehe ndio anayeteseka zaidi kuliko yule aliyefanya kosa. Hello? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa twende kwenye maandiko matakatifu kidogo. Kitabu kile cha Nabii Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 2. Kitabu cha Ayubu sura ya 6 ule mstari wa 2.
Laiti uchungu wangu ungepimwa,
Anasema hivi, laiti uchungu wangu ungepimwa. Ona hiyo sentensi alivyosema, laiti, yani kama uchungu wangu ungepimwa. Sasa ona, kumbuka tulivyosema msamaha ni mzani wa Mungu, ameweka kwenye moyo wa mtu. Anasema laiti uchungu wangu ungepimwa. Kwa hiyo uchungu ni matokeo ya kutokusamehe. Kwa kuwa hajasamehe, amezidiwa, uchungu umekuwa mkali. Anasema laiti uchungu wangu ungepimwa. Ehe, endelea.
na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja.
Na msiba wangu kutiwa katika Ona ile neno mizani. Kwa hiyo msamaha ni mzani wa Mungu ameweka ndani ya moyo wa mtu ili autumie mzani huo kuishi kwa furaha. Ndio maana maamuzi ya furaha au kutokuwa na furaha yako mikononi mwako. Sikiliza, kama wanaokuzunguka hawataki kukupa furaha, jipe furaha mwenyewe. Tikisa mwenzako, mwambie najipa furaha mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiliza, kama tangu asubuhi mpaka jioni hakuna mtu aliye appreciate, aliyepongeza na kuthamini utendaji wako wa siku nzima, jikubalie mwenyewe, jiappreciate mwenyewe, yaani jiridhishe mwenyewe kwamba mimi ni mzuri. Ndio maana ukiamka asubuhi, pamoja na kufanya sala na kumshukuru Mungu, nenda kwenye kioo, your mirror, nenda kwenye kioo chako, jiangalie, jitamkie maneno mazuri ya kwamba wow, mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kumbe mimi ninapendeza, mimi nina amani. Jitamkie maneno ya ujasiri mwenyewe, usifikiri kule nje utapewa hayo maneno. Yakija hayo maneno yana kitu kingine ndani yake. Jizoeze kujisemea mwenyewe, ili kama hatopatikana wa kukwambia hayo maneno isikusumbue. Umeshajiambia mwenyewe chumbani, unatoka kwa furaha na amani. Mshangilie Yesu. Huo mzani umeweka kwenye moyo wako. Ndio maana nasema ili uwe na furaha sasa wewe na amani sasa, hata kama wanaokuzunguka hawaonesha attention yoyote ya kutaka ku appreciate kitu unachofanya, kusupport kitu unachofanya, wewe binafsi jifunze kuwa na furaha. Kwa hiyo hata wanaokuzunguka kama wanakukwaza, jifunze binafsi kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie mwenzako tunafuata vizuri, tunaendana vizuri. Mwambie uliye naye jirani, mwambie tuko vizuri. Mwambie tuko vizuri. Amina. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema uchungu wangu, uchungu wangu, laiti uchungu wangu ungepimwa. Anatamani upimwe. Akishasema ungepimwa, which means kuna kipimo ambacho Mungu anakitumia kupima. Sasa anasema laiti ungepimwa, ingejulikana nikoje. Anatamani kitu gani? Ni ishara ya kwamba kwenye moyo wa Mungu ameweka kwenye moyo wa kila mtu mzani wake. Huo mzani unaitwa msamaha. Kwa hiyo kama wanaokuzunguka ni watu ambao wanasababisha moyo wako na uchungu, shida sio wao, tatizo ni wewe hujatumia mzani wako kubalance. Tumsifu Yesu Kristo. Mnongoneze mwenzako, mwambie utaelewa tu polepole. Mwambie tena, si hujaelewa kwa sasa, utaelewa tu polepole. Tumsifu Yesu Kristo. Twende vizuri, tuangalie Injili ya Mathayo, tuangalie Injili ya Mathayo. Naweka tu sentensi ya huu mzani ili uone vizuri. Injili ya Mathayo sura ile ya 6. Mwinjili Mathayo sura ya 6 mstari wa 12. Mwinjili Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 12.
Unasema,
Ndio.
utusamehe deni zetu,
Utusamehe deni zetu. Sasa hivi tuende vizuri. Hii ni sala ya Baba yetu. Hebu tuisome ilivyoandikwa kuanzia ule mstari. Anzia ile sala ya Bwana, nafikiri mstari kuanzia wa 10 pale au wa 10 na wa 9 bila shaka. Sala nzima tuione pale. Tuanzie mstari wa 9. Ehe.
basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Alafu
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu,
utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, ehe, kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Alafu endelea,
na usitutie majaribuni,
na usitutie majaribuni,
lakini utuokoe na yule mwovu.
lakini utuokoe na yule mwovu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hii sala imekaa kimtego. Mwambie mwenzako sala imekaa kimtego. Unajua ukiisali kwa jumla huwezi kuelewa. Hebu tusali kawaida, Baba yetu tunaifahamu. Twende 1 2 3, tusome, tusali wote kwa pamoja. Kwa ujumla kama ilivyo, Baba yetu uliye mbinguni, ehe. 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 Kuna watu hawasemi, hamjui mpaka baba yetu, ehe. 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 Sasa ngoja nikuonyeshe mtego uliopo. Hapo tunapoisali kwa ujumla huwezi kuelewa mambo yaliyomo ndani. Isali kwa binafsi, kama navyosema baba yetu uliye mbinguni, igeuze kwa binafsi inakuwa baba yangu uliye mbinguni.
Tuseme pamoja kwa kuigeuza hiyo sala yako binafsi wewe. Ehe, inakuwaje? Baba yangu uliye mbinguni, alafu jina lako litukuzwe. Ehe, ufalme wako. Ehe, ehe,